Kwa jina naitwa NEWTON MWATUJOBE, diwani wa kata ya Manga. Mimi natoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Naibu Spika kwa pamoja na kampuni yake ya Tulia Trust kwa kupitia meneja wake Jackie kuja kuleta mabati haya. Na mimi mwenyewe nimekuja kushuhudia uletaji wa haya mabati. Na mimi nimekuwa nikiongozana nayo hayo mabati. Mimi nashukuru sana na nimeona ile jengo. Lakini tunaweza kuwa tunaleta mabati, mheshimiwa analeta mabati, kuna watu wengine wanalandalanda mitaani. Hivi mnajua neno la kulandalanda? Yaani wanazunguka zunguka kwamba haya mabati sijui hayana kitu, sijui mnatafuta nini kitu gani. Sisi hapa mtu yoyote asije kutugombanisha wana Mbeya. Sisi wana Mbeya tumejipanga kwa ajili ya nini? Ya maendeleo. Sasa huyu mtu anayelandalanda mwambie twende tukalandelande kwenye zahanati. Si ndio jamani? Twende tukalandelande kwenye zahanati ili tulete na sisi mabati. Kwa sababu hapa mabati yaliyo, nilikuwa naongea na mtendaji anasema katika hesabu sasa mabati yaliyobaki ni 50. Sasa hao tunaolandalanda mitaani usiku, weka magenge ya usiku kukashifu watu wanaoleta misaada, wakati sisi tunaomba kwa Mungu, tunapiga na magoti watu watetee misaada Iduda, kata ya Manga au kwa Mbeya kwa ujumla, wao wanalandalanda mitaani kuweka vikao vya ujinga ujinga. Hao inatakiwa tuwaombee. Siku analandalanda mitaani anate hapo hapo, si ndio jamani? Sisi tunataka kubaguliwa watu hapa Mbeya. Sisi tunataka tuweke mikakati. Na huko sasa tumetoka Iyela, mimi nimechoka hapa nilipo. Sijanywa hata chai, si ndio? Kwenda kukagua barabara kilomita 2 zilizokuwa mbovu. Alafu mwingine anazunguka usiku, baada ya kwenda kukagua barabara anazunguka, oh, Tulia analeta mabati. Sasa unataka alete nani? Alete nani? Mimi nimetoka Manga, diwani wa Manga, nimekuja kushuhudia mabati. Sawa, nimepigiwa simu na Jackie, kaka twende, tumeenda kukagua barabara, leo tuko hapa. Sasa leo wana Iduda, wana Mbeya wote kwa ujumla, tushikamane, mtu asije akatubagua kwa lolote. Hapa sisi ni wana Mbeya, hamna kusema mimi ni nani, mimi ni nani. Mimi ni mwana Mbeya. Nimekuja hapa nimejitambulisha kwa majina yangu matatu, si ndio jamani? Hamjaniuliza kabila gani, si ndio jamani? Sisi wote ni wana Mbeya, ni wana Iduda, wana Manga. Kuna siku nyinyi watoto wenu watakuja kukaa Manga, uongo kweli? Kuna siku watoto wangu watakuja kukaa Iduda. Kwa hiyo tuachane kubaguana, kuwekana tofauti za bila sababu za msingi, tujenge Mbeya yetu. Hii zahanati inatakiwa nini? Iishe. Kwa mtu atakaye landa landa, mwambie mshike mkono, mwambie samahani tulikuwa tunakutafuta sana, twende. Unamleta wapi? Kwenye zahanati. Baba, hapo tumefungiwa bati ya 50, ndio tuanze nini? Maongezi. Si ndio jamani? Mtu anayekupenda na wewe umpende, akikuchukia achana naye. Sisi ni wamoja. Ni wamoja. Kwanza singekuwa corona, hii corona hii ya shetani hii. Leo itakiwa tufanye harambee hapa tupate hata bati 10 za kujazia. Lakini kwa sababu ya corona, najua mheshimiwa ameshindwa kuita watu wengi. Napenda kumshukuru kwa mara ya mwisho Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kubadilisha maendeleo. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea maendeleo na kwa kutuletea, yaani kuona maono ya kutuletea huyu dada huyu. Huyu dada huyu. Kwamba sasa tunakuchagua uwe mbunge wa viti maalum kupitia Mbeya. Na kweli tumeona kazi yake. Si ndio jamani? Tunaomba sasa tusapoti, na mwaka huu ikiwezekana hii dispensary iwe angalau tumefanya nini? Finishing.